Nipo na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sport Club, huyu ni Asha Baraka. Jina langu ni Teddy Tino, karibu sana. Nataka nizungumze naye masuala mengi, lakini kubwa zaidi Simba Queens wamefanikiwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake kwa msimu huu wa 23-24. Anatueleza siri ya mafanikio na mipango yao pia, kwa sababu tunafahamu wanakwenda pia kuliwakilisha taifa katika michuano ile ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake. Nimefurahi kukutana na wewe siku hii ya leo.
Asante sana. Kwanza tu ni shukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu na timu yetu ya Simba Queens imeweza kufanya vizuri, imefanya vizuri na tumebakia mechi moja tu ya kukamilisha ratiba ambayo itakuwa tarehe 14 siku ya Ijumaa, ambayo tutacheza na timu ya Geita Queens katika viwanja vya Chamazi. Kwa hiyo tunawaomba tu wana Simba wote waje kusherehekea ubingwa huo wa timu ya wanawake, wote tukutane Chamazi siku hiyo.
Umekuwa msimu wa namna gani kwenu kwa upande wa wanawake na mmefanikiwa kuchukua ubingwa, mmekutana pia na ushindani wa namna gani?
Ushindani ulikuwa mkubwa sana, kulikuwa na ushindani mkubwa sana hasa kutoka kwa timu ya JKT, ushindani mkubwa kutoka kwa Yanga Princess, Fountain Gate ni timu ambazo nzuri, Baobao na timu zingine kama Alliance na nini. Kwa hizi ni timu kubwa na timu ambazo pia kwa upande wa wanawake zinafanya vizuri. Na ukiangalia sasa hivi hata timu yetu ya taifa ya wanawake ni nzuri, inafanya vizuri, imejitahidi mwenyewe, mmeona imecheza mashindano mengi ya kimataifa. Kwa hiyo na Simba Queen tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya vizuri, tulijipanga vizuri, tumesajili vizuri na tumeweza kupita hapo. Tutakutana pia katika mashindano ya CECAFA ambayo yatafanyika nchini Ethiopia. Kwa hiyo tunaomba wadau, watu wajitokeze kwa wingi, wafadhili wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu ya Simba Queen. Ni timu ya wanawake ambayo inafanya vizuri katika mpira wa miguu hapa Tanzania.
Kama ambavyo umezungumza hapo, mnakwenda kimataifa, lakini mnaanzia CECAFA, mtakaposhinda CECAFA ndio mnakwenda kuwakilisha.
Ndio tunaenda kama mwaka juzi tulivyoshinda, tulishinda CECAFA, ilifanyika hapa Tanzania. Ya kwanza tulifanya Nairobi tukashindwa, ikaja mwaka mwingine tukafanyia hapa Chamazi tukashinda, tukaweza kwenda kucheza Morocco na tukaweza kufika robo finali. Na so unapocheza ile michezo pia ina pesa nyingi. Unapofika robo finali, hata Simba Queen pamoja ni mchezo wa wanawake uliweza kuingiza pia kitita cha pesa kupitia ile mashindano ya Morocco ambayo yalifanyika huko.
Na safari hii mnakwenda tena, watu watarajie nini sasa?
Watarajie kufanya vizuri na ni kipindi pia cha usajili, tuna nafasi kama chache nne. Tutaomba uongozi wa Simba iweze kutuongezea wachezaji tupate kikosi ambacho bora zaidi cha kuweza kupambana. Zamani ungeweza kusema ni Afrika Mashariki na Kati.
Mmewezaje kupambana na hali ambayo ilikuwa inaendelea katika upande wa timu ya wanaume? Mmepambana nayo kiasi gani mpaka nyie mnakuja kuchukua ubingwa?
Tunapambana, haituathiri kwa sababu hizi zile tunachukulia ni changamoto, ni changamoto tu ambazo ni za kurekebisha, lakini haiwezi kuathiri kwenye timu ya wanawake na wala haiwezi kuathiri kwenye timu hata ya wanaume. Hizi ni changamoto ambazo zinafanyiwa kazi, zitakaa sawa. Kila kitu, hata familia kuna kuaga na changamoto zinatokea, tutakaa sawa. Tuna wazee, tuna bodi ya wadhamini, tuna nini, tutakaa sawa tu. Ni kwamba bado viongozi wetu wakuu walikuwa hawapo. Ukiangalia kwamba mwenyekiti wa bodi Salim Try Again alikuwa hayupo, mfadhili mwenyewe Mo Dewji alikuwa hayupo, pamoja na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu pia walikuwa hawapo. Nafikiri hawa watakaa pamoja, mambo yatawekwa sawa. Niwaombe tu wanachama watulie, wasilete taharuku, watulie. Kikubwa zaidi hivi vitu lazima tukae pamoja, tuelewane, wapi kuna mapungufu, wapi tuweke sawa, wapi turekebishe, wapi tuweze kwenda. Na timu ya Simba haijafanya vibaya sana kihivyo. Tumezidiwa na Azam point tu, ni kama tungekuwa tu namba 2, lakini hatukuzidiwa na Azam point, tumezidiwa magoli, idadi ya magoli. Lakini point ni zile zile kwamba timu ya Simba imefanya vizuri. Management ya Simba ipo pale, itaendelea kusimamia kila kitu, taratibu za Simba ili tuweze kwenda mbele.
Wewe ni mjumbe wa bodi na naamini juzi wajumbe wenzio walipokuwa wanazungumza uliwasikia. Kile ambacho kinazungumzwa ndani kukoje? Watu wanataka kusikia kitu gani ambacho kinaendelea?
Kikubwa zaidi ilikuwa tu ni kuzungumza kwamba viongozi wa upande wa wanachama hawajajiuzulu, wapo na wanachama wapo, na nafikiri ulikuwa ni mkutano wa wanachama, viongozi wa matawi Viongozi wa matawi, ulikuwa ni mkutano wa viongozi wa matawi. Unaona? Kwa hiyo watu watulie tu. Watu watulie. Tulie tu, tutaweka sawa. Mambo yatakuwa mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri.
Kwa muda huu mfupi ambao umesaliwa, kwa sababu tuna miezi michache ligi kuu inakwenda pia tena kuanza kutimua vumbi, mambo yanaweza kuwa sawa.
Yatakuwa mazuri tu, hakuna nani. Yani unajua kitu kinaweza kuwa kidogo, kila mtu ana uelewa wake. Unajua mjumbe huyu anaweza kufanya interview, mwingine akamuelewa tofauti, lakini labda lengo lake lilikuwa hili. Mimi niseme tu wanachama wa Simba wakae vizuri, ngoje hawa mabosi zetu watulie, matajiri wetu watulie, wafanye vizuri. Na ndio maana kama leo nilikuwa namsikiliza mdhamini wa klabu ya Simba zamani, mfadhili wa klabu ya Simba zamani, Azim Dewji, alikuwa anazungumza tu kwamba watu watulie, watu watulie, tutakaa sawa. Lakini kikubwa zaidi baadhi ya viongozi wameshaanza kuwasili. Kwa hiyo mambo yetu yatakuwa shwari, yatakuwa shwari.
Bwana, tumalizie vipi na wewe sasa? Wewe upo Simba?
Wewe unataka mimi niko Simba, mimi ni mwanachama, uongozi ni dhamana tu. Mimi siwezi kutoka Simba, mimi ni mwanachama wa Simba mwenye kadi. Hata ukisema Simba leo inagawiwa kadi, ninagawiwa nini, share, posho, ruzuku, sijui nini inauzwa, mimi nimo, mimi ni mwanachama kindakindaki. Wale Simba unaohesabu wale Simba wenyewe, wale Simba damu, ukiwakata Simba ka we, uongozi ni dhamana tu.
Damu inatoka Simba.
Na uongozi tunapishana. Uongozi tunapishana. Leo nipo mimi, kesho yuko mwingine, kesho kutwa yuko mwingine. Yote. Lakini mimi ni Simba na nitaendelea kuwa Simba. Hivi vitu vingine vya changamoto, na timu yetu itakuwa nzuri. Timu yetu nzuri tu jamani.
Itakuwa vizuri.
Shida nini? Wana Simba tutulie.
Sawa bwana.
Hizo ndio salamu zangu kwa wana Simba. Wana Simba tutulie tu. Tusio tutaka ruku. Haweze tu upande wa pili wanasema sisi tuendelee kugombana kugombana. Hatugombani.
Lakini wenyewe ndio wanafurahia sasa.
Hawafurahie chochote. Sisi hatugombani. Tutatulia, tutakaa sawa.
Na mlimsikia bila shaka Mheshimiwa Mchengerwa juzi, lakini pia Mheshimiwa Ndumbaro alivyotuma salamu kwa sababu bwana viongozi mkae na mambo yaende sawa.
Ndio maana nakwambia nchi hii haiharibiki kitu, wala Simba hakiharibiki kitu. Mengine tu ni kama nyinyi vile watu wa media mnapenda kukuza. Sikuuze mambo, Simba iko, Simba tatulia, Simba. Ndio maana unajua maana nguvu moja ya Simba.
Naelewa, ndio.
Simba nguvu moja. Sasa wewe nguvu moja inashindwa vipi?
Lakini kuna muda nguvu moja tulikuwa hatuioni.
Nguvu moja ishindwi, nguvu ya huyu na ya kwangu tukiunganisha tunapata letu hili moja. Ndio maana Simba nguvu moja.
Naam, huyo ni Mama Asha Baraka, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, akiwatuliza mashabiki kwa kile ambacho kinaendelea. Ni vuguvugu. Juzi tulishuhudia baadhi ya members wa bodi wakitoka na kuzungumza mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, lakini leo hii naye pia ametoa la kwake, lakini jambo kubwa ni kwamba amesema yeye ni mwana Simba, ana kadi, ni mwanachama, hawezi kuondoka. Kwa hiyo swala la kujiuzulu msahau. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.